Chapa DJ twende. Wape. Hao. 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 Hizo. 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 Twende. Wapi makofi twende? Nimesema tupo mpaka Jumapili. Au. 26 kipaji, 57 kipaji, wote tunamiminika hapa. 27 Maria, 26 Maria, twende. Baraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati huo. Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati huo. Waraka ulioanzishwa Wayahudi wauawe. Waraka ulioanzishwa Mordekai anyongwe. Esta akiwa kwenye shumba ni malkia. Esta akiwa ni malkia. Upo Mordekai aishi mpaka ishe, alirarua mavazi yake, alivaa mavazi ya magunia, ilionyesha kwamba anaomboleza. Esta akiwa kwenye shumba ni malkia. Esta akiwa ni malkia. Hey! Ndipo Mordekai. Walete watu wa Mafia. Alirarua mavazi yake. Alivaa mavazi ya magunia. Ilionyesha kwamba haya, twende, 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 twende. Tia mguu tia, njoo hapa kati, tia mguu tia, njoo hapa kati, tia mguu tia, njoo hapa kati. Imerejeshwa na no, nyuma na no, katikati ana no, kushoto ana no, imerejeshwa na no, nyuma na no, kushoto Yesu ana no, kati ana no, huyo hapo mfalme wa wafalume Yesu, huyo hapo mfalme wa wafalume Yesu, kanitakasa dhambi zangu, kaniosha tena, kanitakasa dhambi zangu, kaniosha tena. Nasema Yesu anatisha, anatisha, nasema Yesu anatisha, anatisha, nasema Yesu anatisha, anatisha, nasema Yesu anatisha, anatisha, nasema Yesu ana baraa, ana baraa, nasema Yesu ana baraa, ana baraa, nasema Yesu ni mnoma, nasema Yesu ni mnoma. Haya, tia mguu tia, wewe njoo kati, tia mguu tia, wewe njoo kati, tia mguu tia, wewe njoo kati. Masela taokoka, bahari ya twa, masela taokoka, bahari ya twa. Tunatupa ganja, tunatupa pombe, tunaweka kando mambo mabaya yote, tunatupa ganja, tunatupa pombe, tunaweka kati mambo yote hayo, tunamkimbilia Yesu anatusamehe, tunamkimbilia Yesu. Wewe mkimbilia Yesu. Kimbia, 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 kimbia mbio mbio, njoo kwa Yesu, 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 kimbia, kimbia, Yesu, kimbia, kimbia, Yesu, kimbia, kimbia kwa Yesu, kimbia mbio mbio, njoo kwa Yesu, kimbia mbio mbio, njoo kwa Yesu. Nakwambia baharia, kimbia, nakwambia Sisera, kimbia, nakwambia mchizi Kulala wakati huo walioanzishwa Wayahudi wauawe, walioanzishwa Mordekai anyonge.
Maneno ambayo kwanza amelipata mwenyewe. Unajua wanawake wana misemo yao. Haleluya. Yaani mwanamke kama tabia yake ni uhuru, anapoona mwanaume siku zote mawazo yake anawaza pesa, anawaza mafanikio. Kwa alipomwona Yesu kwanza, yeye alikuwa hawazungumzi kabila na kabila nyingine. Kwa hiyo Yesu alimtokea salama akasema, hakika shida zangu nazieleza kwake kirahisi. Kakaanza mkwala, sio wanawake, ili ajione kama hana somo naye. Yaani kanajifanya kale kama mwanamke hakana somo na wanaume. Kama mwambia kwanza wanaume sisi hatuchangamani na nini, sisi wa Samaria na Wayahudi hatufanani. Yesu anamwambia Bwana, sikiliza, nipo maji. Hayo mambo unayotaka kuyaingiza hapa mimi si wazi. Naomba maji ninywe. Kale kama mwanamke kaanza, unajua wewe kwanza ulivyo huna hata kichoteo, utachotea nini sasa? Kanatafuta sababu ya kuwa na karibu kimaongezi. Haleluya. Anamwambia sikiliza, ungejua ni nani ambaye unazungumza naye, ingefaa wewe umpe maji. Hebu angalia chini swali. Ingekuwa kwa sisi wa Mungu, watumishi wa Mungu huku. Anasema hivi, ungekuwa unajua unayezungumza naye, wewe mwanamke ndiye ungeniomba maji mimi. Akasema, si unaona sasa mambo yamekuwa mepesi. Mimi ndo nimuombe maji. Akamwambia sasa wewe huna hata kichoteo, mimi hao maji ningekuomba, wewe una kisima, kisima chako ni kipi? Hiki kisima alichimba baba yetu Yakobo, wewe kisima chako kiko wapi? Maji tutatoa wapi? Yesu anaona kama mwanamke amechanganyikiwa akili. Akamwambia sikiliza, mimi ninayo maji ya uzima. Unajua ile picha tutawaletea igizo hapa. Ile picha ukimwona mwanamke kwa position unazokuwa nazo, ni kama alikuwa na kama mzunguko kama mkagua, kama alikuwa amevaa kanzu ilikuwa unajua wanawake wanaangalia juu mpaka nini? Mpaka chini. Yaani kama vile nikwambie, unikute kwambie dada, samahani naomba pesa mkate. Si ndio? Afu wewe ndio unaambia kwanza nini alianza kwanza ulikuwa unajua Yesu msamaha, ukiniomba wewe pesa. Sasa wewe unaona mpaka kijana macho, si ndio eh? Unaangalia macho juu mpaka chini. Akaanza kanipa maji kweli aka kijana. Una kwanza wewe mwenyewe unanuka shida, hizo pesa utatoa wapi? Sio wanawake eh? Kama sasa wewe mwenyewe pesa hizo pesa utatoa wapi? Lakini Yesu akamwambia, mlikuwa unajua Yesu mzalaye nani, ungefaa wewe ndio muombe maji. Yesu alikuwa anazungumza kwamba anaanza kujitambulisha kwa yule mwanaume kwamba mimi si mwanaume wa tamaa kama za kwako. Yesu akaanza kumjenga, akamleta karibu, akamteka hisia zake, akamwambia sasa sikiliza. Yule mwanamke akamwambia, basi kama una hayo maji ambayo ukinipa sitayanywa tena, basi naomba nipe hayo maji ili nisianywe tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia hivi, nenda kamuite mume wako umlete hapa. Kale mwanamke kakaanza kujibembeleza bembeleza, akamwambia unajua mimi kakaanza kusogea mtu wa kuiba wake za watu eh. Yesu akamwambia, si najua umeongea ukweli yule mwanaume, lakini hata yule mwanaume unayemficha ndani sio wa kwako. Kakaanza kujiona aibu. Yaani kwa sasa hivi wanawake, alikata hii kucha yote, akamaliza na hii kucha, akaenda na hii, akaenda na miguu zote kwa aibu, maana ameambiwa ukweli wa maisha, tabia anazoishi. Moyo wake ukaanza kubadilika na kuanza kumwamini. Akasema huenda huyu ndio Kristo, huenda huyu ndiye Mwokozi. Akasema sasa sikiliza, huyu leo unaye ndiye na umemuona. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyu Msamaria anaanza kuona maneno ya Yesu yalipo na utofauti tofauti na vijana wengine wa kibongo. Yaani kwa mfano vijana sasa hivi akutana na mwanamke dakika mbili, yule mwanaume hata kama ameokoka, afu mwanaume mwanamke akapotoa tu maneno hata mawili, position zimeshaharibika, waanza kuzungumza mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya Msamaria akaanza kuelezwa mambo ambayo yalikuwa yanatatiza moyo wake, mambo ambayo yalikuwa yanasumbua moyo wake. Hakuangalia utengano wa kikabila, hakuangalia utengano wa mwingine, akaanza kutafuta kujua, kupata amani na tulizo la moyo wake. Haleluya! Akaanza kutafuta kujua thamani na tulizo la nafsi yake. Hivyo akamwambia Yesu, amemwamini, akatoka hapo mbio. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kutangaza habari njema. Njoo muone yule mtu ambaye Mambo yangu yote. John akaanza kuhubiri mtaani, akaanza kumhubiri Yesu, akaanza kumhubiri Yesu. Wasamaria katika kitabu hiki sura ya 4 mstari wa 69 kwamba wakaanza kumwamini kwa sababu ya yale maneno ya yule mwanamke, lakini pia akamwambia tumemwamini yeye si kwa sababu ya maneno yako, bali ni kwa sababu yeye ni Kristo ajaye kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Haleluya! Wakaanza kumwambia yale maneno yaliyoleta tumaini ndani ya mioyo yao kwamba Yesu amekuja ili kuwa mkombozi wa ulimwengu mzima, sio wa Tanzania, sio wa Israeli, sio wa Misri, ni wa ulimwengu mzima. Maana imeandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wake kwamba hakuna wokovu kwa yeyote, maana hakuna jina waliopewa wanadamu liwapasalo kuwaokoa isipokuwa ni jina la Yesu. Haleluya! Madhehebu tuliyo nayo, dini tulizo nazo hazituokoi na mapepo, hazituokoi na majini, hazituokoi na matatizo, hazituokoi na ushirikina, hazituokoi na hayo yote. Anayeokoa ni Yesu peke yake. Haleluya! Yeye ambaye akikutana na mtu kwanza anafanya mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikianza kuita Yesu yoyote hapa, nikiwaita, nikianza kumwambia moja moja namna alivyokutana na Yesu, utasikia mimi nilikuwa ni mpiga piano, mimi nilikuwa ni moja mbili tatu, mimi nilikuwa mzinzi, mimi nilikuwa mwasherati, mimi nilikuwa mganga, mimi nilikuwa mchawi, mimi nilikuwa vitu mbalimbali, lakini baada ya kukutana na Yesu badiliko likaonekana. Lakini dini zetu hazitupi badiliko. Bwana Yesu sana. Watu wana dini zao na bado ni wachawi. Watu wana dini zao na bado ni wazinzi. Watu wana dini zao na bado wanalewa. Watu wana dini zao na bado wanavuta bange. Siku za ibada anaacha bange na nguo za heshima, anaenda kuabudu kanisani, anaenda kuabudu sehemu, lakini bado tabia ya asili hajaiacha. Sasa anayeondoa hiyo kiu na hiyo tabasamu lako la mabaya liondoke ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya, haleluya! Ndio maana tukasema sherehe hii ni sherehe ya mavuno na miujiza. Miujiza kwa nini? Kwa sababu yule mama Msamaria alikutana na Yesu Kristo akiwa kahaba, na baada ya kukutana naye tu mara moja, badiliko lilitokea, amani ya moyo wake ikaonekana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Unaposikia habari njema, unaposikia habari njema, ni habari ambayo ukiambiwa inaleta tumaini ya maisha mapya kwenye maisha yako. Haleluya! Hiyo ndio habari njema. Kwa mfano, hapo kuna wasomi humu Mafia, kuna wasomi, amesomea udaktari, amesomea ualimu, amesomea wanajeshi, amesomea wanasheria. Sasa habari njema kwa yule mwanasheria anayesomea sheria ni kwamba umepata kazi ofisi fulani, kesho ripoti kazini. Hiyo si habari njema? Mwanajeshi ameomba kazi, amepata kazi serikalini, hiyo ni habari kwake anayesomea kile kitu, ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliye na njaa, habari njema kwake ni kwamba chukua unga, nenda kakande mkate ule na familia yako. Yule mtu akichukua unga anaondoka akiona nini? Na habari njema. Haleluya! Habari njema kwa kiwete ni kwamba chukua miguu, tembea. Kiwete anataka amegongwa, anatembea, kwake ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyeleta hizo habari njema ni Yesu peke yake. Yeye anayesema katika kitabu cha Mathayo 7 kwamba ombeni lolote kwa jina langu nami nitawapatia, nami nitawapatia, maana hakuna wokovu kwa yeyote isipokuwa ni kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Hakuna yeyote mwenye ujeuri wa kuzungumza niombe lolote kwa jina langu, yaani Dangote. Sasa tibu ugonjwa wa kifo, ugonjwa wa kifo ni uzima. Utibu huo ugonjwa, anakuambia hakuna anayeweza, ni Mungu peke yake. Lakini Yesu anasema mimi ndimi ufufuo na uzima, mimi ndiye ufufuo na uzima, mtu hata akifa ndani yangu ataishi. Bwana asifiwe sana. Anazungumza maneno ya ujasiri kwa sababu yeye ndiyo wa kwanza, yeye ndiyo wa mwisho, na zaidi yake hakuna mwingine. Haleluya. Jioni ya leo tumewaletea hiyo. Jioni ya leo tumeleta habari njema ya kwamba kwa Yesu unapona magonjwa, kwa Yesu unarejeshewa tumaini lako, kwa Yesu unarejeshewa afya yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 4 tulikuwa na mkutano wa Injili Uvinza. Bwana Yesu asifiwe.
Akaja mama mmoja analia kweli, ameshika vitambulisho, anasema, mtumishi, mimi naomba uombee vitambulisho. Mume wangu ameshaomba kazi kwenye mashirika mbalimbali amekosa. Akienda kufanyia interview anakuwa wako wawili, lakini kila wakija kwenye practice anafeli. Bwana asifiwe sana. Tukaambia sikiliza, vyeti vinaweza sifa nzuri vya yule mtu, lakini tukamwombea. Sisi tukaondoka, tukaacha mkutano tukaondoka. Tumekaa mwezi wa kwanza wa pili, akipiga simu anasema ameshapata kazi, ameshapata kazi na maisha yake yanaenda vizuri. Ni kwa sababu tuliomba Mungu akatenda na majibu yake, na sio kwamba alitenda tu kwa sababu ya kumhurumia yule mama. Alionyesha imani ya uhitaji wa yule mtu. Maana anasema hivi, kama ni kwa waganga, unajua watu wafanya serikalini wa siri zao, wana siri zao. Kama ni kwa waganga ameshaenda, aliambiwa hivi fanya hivi, akafanya hivi, kwamba hicho cheo kina watu fulani, toa hivi, fanya hivi, njia zote alifanya na akafeli. Lakini tukaomba na Mungu akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba hakuna namna yoyote, hakuna njia yoyote ya kuwa na amani moyoni mwetu kama hatutakuwa na Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo, mtu wa Mafia, unaweza ukaona kama ni shamba kumkataa Yesu. Unaweza ukaona kama ni mambo ya kupoteza muda. Unaweza ukaona kama ni mambo ambayo tunajifurahisha, lakini sisi tunao hakika ya kuwa sisi tunaomwamini Yesu tunayo amani duniani, tunayo amani ya mbinguni na umilele wote tukiwa Baba yetu Yesu Kristo. Haleluya! Kwa tumekuja kukushirikisha habari hizi kwamba Biblia inasema kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri mataifa ya wanafunzi wangu mkiwabatiza. Sisi kazi yetu ni kuja kuhubiri Injili. Biblia inasema kwamba atakayewakubali amenikubali mimi, atakayewakataa amenikataa mimi. Sasa uone kwako ukatae, kwa sababu hakuna tumaini, hakuna namna nyingine, hakuna wokovu kwa mwingine, hakuna tumaini kwa yeyote isipokuwa ni kwake, kwa maana amepewa jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako, naomba usimame kwa miguu yako, naomba usimame kwa miguu yako. Yamkini kuna mambo ambayo yanafananisha maisha yako na huyu mama Msamaria. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo moyoni mwako ukivilinganisha vinafanana kabisa na huyu mama Msamaria, lakini umeshindwa kuviacha mpaka ukutane na mtu atakayekuambia siri za maisha yako. Kuna wanadamu wengine wana akili ngumu, sijui wana magari, yaani mpaka aambiwe mama, jana ulilala njaa, unadaiwa na mama Debora, unadaiwa kwenye vikundi, unadaiwa kwenye vikoba, anaamini niko mtumishi, niko mtumishi, kumwambia ukweli wote, hasa ili upate vingine fanya hivi, mpaka aambiwe ukweli, yaani aambiwe siri zake, kama vile mtu alikuwa kuelezwa, ndio ataamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia nikwambie, haya maneno tunayozungumza mbele zako sio bure, ni maneno ya muhimu sana na masikio yako. Hivyo simama juu tuweze kuomba kwa pamoja. Simama juu tuweze kuomba Mungu pamoja. Unaweza ukasogea huko mbele sasa, tukaanza kumwomba Mungu kwa kufungua mkutano, tukafungua mkutano pamoja, tukaliweka taifa letu mbele za Mwenyezi Mungu. Naomba tusogee wote kwa pamoja. Wewe unaisikia sauti hii, pengine hauji kwa sababu yangu tu, bali unakuja kwa ajili ya kuheshimu hii sauti inatoka mbinguni, ni sauti ya Bwana.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Sogea kwa miguu, usiangalie cheo chako, rangi ya hicho cheo ni cha muda tu.
Yes.
Kuna watu wamekufa na vyeo vyao, wamekufa na miliki zao. Acha kupuuza hii sauti. Umesikia sauti, sogea kwa miguu yako, tukamtake juu ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya!
Sasa mahali ulipo sasa, mshike jirani yako mkono, mshike tu jirani yako mkono popote ulipo, alafu sogea hapo mbele mara moja.
Sogea wote kwa pamoja. Popote uliposikia sauti hii, ndugu zangu, bodaboda kule, sogea, sogea wote kwa pamoja.
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Wakati unamshika jirani yako mkono, sogea mbele. Huku pia kama unamshika jirani yako mkono, sogea mbele. Natamani kubariki kwanza, natamani tamke baraka. Kuna watu mnaendesha vyombo vya bodaboda lakini hamjawahi kumiliki vya kwenu. Leo ni siku ya kumiliki. Natamani kuombea baraka. Inawezekana unafanya biashara hauoni chochote kinachotokea. Leo ni siku ya kwanza, natamani nifungue huo mlango utashuhudia baraka yako. Natamani nifungue hicho kilichofunga maisha yako. Natamani nifungue kila tumaini iliyopotea katika jina la Yesu. Wengine inawezekana unasumbuka na ndoa, Kuna mtu anasumbuka na uzao. Leo ni siku ya kwanza ya kufungua. Natamani nifungue kila kilichofungwa kwenye maisha yako. Ni nafasi yako, naomba usogee. Sogea tu watu wa Mungu, sogea tena, sogea, sogea tena. Sogea tena, sogea. Haijalishi umeokoka au hujaokoka, maadamu unahitaji Mungu afungue jambo kwenye maisha yako. Leo ni siku yako nzuri. Huko mnaonisikia na mnasubiri uweze kusogea. Watu wa bodaboda, wafanya biashara, watu wa afya. Leo ni neema imekuja mahali hapa. Hii ni neema imekuja mahali hapa. Unahitaji ufunguzi wa mahali popote. Ni nafasi yako. Naomba usogee nifungue. Naomba usogee nifungue. Natamani kufanya ufunguzi kwa ajili yako. Lakini pia natamani kukubariki. Natamani kukubariki. Iko baraka jioni njema leo. Iko baraka jioni njema leo. Naomba usogee. Naomba usogee tu. Naomba usogee tu. Ninakusubiri wewe mama. Ninakusubiri wewe dada. Naomba tusogee. Ni wakati mzuri sasa. Natamani kutamka baraka kwa ajili yako. Naomba usogee sasa. Unarudia mara ya mwisho. Unasikia sauti hii? Naomba usogee sasa ili nifanye ufunguzi katika maisha yako. Kuna vitu haviendi sawa. Wiki hii ni wiki ya baraka. Wiki hii ni wiki ya kufunguliwa. Wiki hii ni wiki ya kupokea muujiza katika jina la Yesu. Asante Kristo. Funika macho mahali ulipo sasa. Macho jirani yako mkono. Asante. Funika macho yako mahali ulipo. Natamani kwanza nikubariki. Asante. Naomba kidogo kwa chini tafadhali. Naomba usikilize kwa makini sasa. Naomba usikilize kwa makini sasa. Kama uko huko unatamani ufunguzi, naomba usogee tu. Wewe ufika mahali hapa. Natamani kwanza nikubariki. Lakini kabla ya kubariki, umesikia habari ya kwamba Yesu ndiye mkombozi. Anapoingia kwenye maisha yako, kuna jambo jipya linafanyika ndani yako. Anafanyika mkombozi katika kila eneo la maisha yako. Kuna mama mmoja alikuwa anatamani kupata mtoto, alifungwa tumbo. Lakini Yesu alipoingia ndani yake alimkomboa na akapata uzao. Na leo ni siku yako ya kufunguliwa. Ni siku ya kwanza ya ufunguzi. Natamani maisha yako yakafunguliwe. Inawezekana unatamani kumiliki, lakini bado hujamiliki. Wewe unatamani Yesu aingie ndani yako. Afanyike kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nyosha kwanza mkono mmoja juu. Unatamani ukombozi. Unatamani ukombozi. Na Yesu aweze kukusaidia. Nyosha mkono mmoja juu. Asante, sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea hapa. Sogea hapa mbele, nifanye maombi na wewe. Sogea hapa mbele, nifanye maombi na wewe. Sogea, tunatamani nifanye maombi na wewe. Sogea tu hapa mzee wangu. Huyo mpangeni tu hapa, sende huko. Mpangeni tu hapa. Wahudumu nisaidie, kama sogea tu hapa. Mwiteni yule jamani, wahudumu mnamwacha anaondoka. Anahitaji kufunguliwa yule. Sio yeye anayefanya aondoke. Sio yeye anayefanya aondoke. Anajua kuna jambo linaenda kutendeka. Jina la Bwana, ndio funika macho yako sasa. Tena nitamke baraka kwa ajili yako. Tena nitamke baraka kwa ajili yako. Kama bado upo huko na unatamani kufunguliwa, nafasi ni ya kwako, sogea hapa mbele niombe na wewe. Sogea hapa mbele niombe na wewe. Iko neema ya kufunguliwa jioni njema leo. Iko neema ya kufunguliwa jioni njema leo. Sogea tu. Simama naye hapo, simama naye hapo. Baba, sogea tu hapo. Tuje tufanye maombi pamoja. Karibu mchungaji kwa ajili ya kuongoza sala ya toba. Alafu tukaombe kwa ajili yao.
Na yule ambaye amenyosha mkono hata kama hayupo kwenye uwanja, utarudia na mimi yale maneno nitaongea ya kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi. Hata kama uko nyumbani kwako lakini unasikia sauti hii, unaweza kurudia maneno haya pamoja na mimi. Sema, Ee Mungu, ninakushukuru kwa upendo ukamtoa Yesu akaja kuishi duniani, akafa kwa ajili yangu, akafufuka tena kwenda kuniandalia makao. Na leo hii ninakupokea Ee Yesu, uingie ndani yangu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote. Ninaomba leo dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kwa kutokujua uziondoe. Uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, Cha watu waendao mbinguni, na umiliki maisha yangu kama Bwana na Mwokozi kuanzia sasa hata ukamilifu wa dahari. Asante kwa kuniokoa. Amen.
Kama kuna mgonjwa na mtu ana shida yote, aite mstari hapo nyuma ya watu. Kama kuna mgonjwa, kama hapa hapo tuombe na wewe. Lakini niombe na wewe. Ninahitaji niombe pamoja na wagonjwa sasa. Kama kuna mgonjwa, pita tu. Usiogope, unahitaji lolote, pita tu. Na mgonjwa unahitaji lolote. Kama mkutano wote niombe kwa ajili yao. Baba, asante kwa ajili ya wema wako Mfalme. Asante kwa ajili ya udhihirisho wako Jehova. Asante kwa kuwa watoto wako wa mji huu wamekukiri kwa kinywa chao Mfalme. Leo umeahidi Bwana kufungua, umeahidi baraka, umeahidi uwezesho wa kimbingu katika jina la Yesu Kristo Mungu hai. Watumishi wa Mungu tuombe pamoja sisi na watu hawa ambao wanataka kuomba. Jehova Mungu mwenye mamlaka,
Katika jina la Yesu Kristo
katika jina la Yesu Kristo Mungu hai, wezesha
Mungu yote
ulinzi na uwezo jina la Yesu Kristo.
Mungu Baba yetu katika jina la Yesu, tunasogeza wote waliokuja kuhitaji msaada wako, waliokuja kusikia msaada wako katika jina la Yesu Kristo.
Yesu na nguvu yako, ninaiombea Yesu kila mapanga kila wezesha
Zote zilizokuwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, baraka
na nguvu mpya,
kila
nguvu za kila Yesu
kila Jina la Yesu,
Kristo.